Najiandaa ku release ngoma yangu ya kwanza mwaka huu 2021. Ni All Night. Nilikuwa kila nikisikia, nilikuwa nimeshaisha kabisa ku record, kila nikisikia nasikia sauti ya mwanamke ndani. Nasikia sauti ya mwanamke, natamani msanii wa kike. Sasa bahati nzuri mimi na mawasiliano mazuri, communication nzuri na karibu ya wasanii wa kike wote Afrika. Hata sasa hivi ninavyozungumza na wewe, dadangu Yemi Alade yuko Zanzibar, na ikiwezekana basi leo usiku ataingia studio na Angela, sasa utakuwa na studio session.
Okay.
So it means kwamba ningeweza kufanya na msanii yeyote yule. Sasa nikawa niko confused kwa sababu kama ukiangalia wasanii hapa nyumbani, most of wote nao pia nina mahusiano mazuri. Nimefanya na Nandy ngoma yake tumefanya. Nimefanya ngoma na Maua, nimefanya ngoma yake pia. Mimi Mars ameshiriki kwenye video yangu. Wasanii wengi, akina Lina ni shemeji zangu hivyo, marafiki zangu. So nikawa nawaza nani anaweza akafit kwenye ngoma. So nikaandika, nadhani nilikuwa niko Ghana, nikaandika tu bana, mimi nataka msanii wa kike yeyote ambaye unahisi kuwa ni mkali nitashirikiana kwenye ngoma, mtag hapo. Watu wakawatag wasanii wengi sana. Sasa kuna jamaa akanitag clip ya Angela akiwa anaimba. So ikabidi niende kwenye page yake. Kiukweli mimi nilikuwa very inspired kumuona Angela akiwa anaimba na kipaji sana, anaimba vizuri, lakini pia ana tatizo kidogo la miguu, lakini still yuko proud, hajakata tamaa, anajionyesha, hajifichi. Umeona? So nikaona kabisa kwamba ana hiyo confidence, na nikajua kabisa kwamba kama anajua kuimba hivi na ana matatizo haya, basi Mwenyezi Mungu ameweka kitu ndani yake, kuna kitu ndani yake. So ikabidi ni DM, nikamwambia nataka, nikam DM nataka uje tufanye kazi. Kwa mimi labda alijua labda mtu mwingine ana run page yangu. So ikabidi nimwambia njoo, so akaja HQ pale, nikamsikiliza, nikapata nafasi ya kusikiliza, lakini pia akanipa story yake ambayo nadhani ni vizuri ataelezea mwenyewe. So mimi baada ya hapo nikamwambia aingize sauti kwenye ile nyimbo. Alipoingiza akafanya vizuri sana, kila mtu akawa anamsifia. Lakini mimi ikabidi nimpe nafasi ya kurekodi ngoma zingine. So tukampa nafasi ya kurekodi ngoma kama 6-5 hivi. Kila ngoma ukisikia kabisa dau anajua kuimba. Lakini pia mimi nikamwambia nakuzawadia, nataka ufanye album kwa producer yote ambao unamtaka, maproducer tofauti tofauti, mimi nitalipa. Kiukweli ni mtu ambaye anajitahidi sana, anajituma sana. Alikamilisha, akaniuliza albamu hiyo ina nyimbo ngapi? Nikamwambia hata 12, 13 wewe tu. Kwenye ndani ya miezi kama kwenye ndani ya mwezi kama na nusu hivi akawa amekamilisha album nyimbo kama 13. So zikaleta ofisini. Kila mtu akisikia anaona kabisa bana huyu ana kitu, ana kitu hivyo. So tukaona basi, nikashoot naye All Night ikatoka, imepokelewa vizuri sana. Lakini akawa amekuja na ule wimbo wa Kama ambao tumeurelease siku tatu nyuma zilizopita, siku tatu nne kama sikosei, which is na pia video tunaachia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Jumapili video inaweza ikatoka sababu iko tayari. So baada ya kusikia wimbo nikaona wimbo ni mkali, mimi nikatia verse. So tukatoa All Night, baada ya kutoa All Night imepokea vizuri, kwa sababu tutie hii hapa, tukaanza kutengeneza makubaliano, tukaita wazazi wake, tukatengeneza makubaliano ya kusainiwa akawa official under Konde Music Worldwide. Yeah.
Okay. Hiyo ndo kwa ufupi namna ambavyo ulimpata yule mtu ambaye amekutag, umesema sijui amekudm kwamba huyu hapa huyu Angela. Ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu?
Kikweli simjui.
Humjui.
Na mpaka leo humjui? Du.
Kwa hiyo kajaribu.
Maana alitag tu kwenye comment pale yani.
Sawa sawa.
Sawa, nakuja kwako Angela sasa. Manake ametuambia kwamba baada ya huyo mtu ndio yeye sasa akakutumia message DM. Ilikuwaje? Baada ya kuona ile message, tuichukue kutoka kwako wewe mwenyewe.
Kwa mara ya kwanza mimi nilijua ni fake account. Sikujua kama ni yeye kweli. Lakini kwa sababu ya verify ile nikasema ni kweli ni yeye.
Na ilichukua muda gani kuiona hiyo message?
Ile message ni kwa sababu nilikuwa attention muda wote. Nilipopigwa tu simu kwamba umepostiwa. Kwa hiyo nilikuwa attention muda wote, nilikuwa nakagua DM, maana DM yangu ilikuwa tayari watu washaanza kutuma message. Kwa hiyo nikamjibu, lakini kiukweli sikuamini kama ni yeye. Nimekuja kuamini pale ambapo nimekutana naye na nyimbo tukarekodi na video ikatoka. Yaani nipo nikaamini nikasema ni kweli, kwa sababu yale niliyopitia kiukweli sikuwahi kufikiria kama kuna mtu atakuja kunisaidia kiukweli.
Umepitia mambo gani Angela?
Kiukweli kuna kunyanyaswa sana.
Na nani tena?
Unakuta unaenda studio, una rekodi, kuna mipango inafanyika kabisa ya kushuti. Sasa mama ananiambia kwamba waambie kabisa hali yako. Nikiwaambia sawa watakuitikia, unajua mtu hawezi kumkatalia hivi hivi. Lakini unakuta umepotezewa ghafla. Mara ya kwanza, mara ya pili.
Mara ya tatu mama akaniambia achana na mziki. Baba naye ndo kabisa akasema usifanye tena mziki. Vita ndio ilipoanza hapo. Nikakatazwa kufanya mziki, lakini nilikuwa nasema sioni kingine cha kufanya zaidi ya mziki. Yaani kiukweli sikuwahi kukata tamaa kupitia mziki wangu. Japo nimepitia hapo kunyanyaswa, sikujua nitapona lini, lakini sikutaka kukata tamaa.
Sawa, pole sana. Hapo kwenye changamoto unayoizungumzia tuifahamu.
Katika ile kutengwa kwamba yuko hivi sasa tunashutije, ndipo baba yangu akaanza kunikataza. Alivyonikataza kwa mimi nikawa nina force kwenda. Nikirudi siwezi kudanganya nimetoka wapi, nasema nimetoka kwenye mziki. Ndio hivyo, mzazi hapendi. Unaweza ukapigwa, ukafanyaje, ukafokewa.
Labda hapo nimsaidie da huu swali lako.
Lakini
Angela ana matatizo ya miguu.
Ndio hiyo nilikuwa nataka aje sasa hapo afafanue kwamba kuna shida gani.
Yes, So ana matatizo ya miguu na labda yeye ndo aendelee hapo. Na hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinamfanya watu wanamtenga.
Yaani umefanyaje mguu?
Wanamtenga, anakosa fursa kwa sababu hiyo. Miguu ina shida gani?
Miguu yangu imevimba tangu imeanza 2013. Tulihangaika lakini hatukupata majibu kamili.
Ilivimba ghafla.
Ghafla ilianza kuuma. Wakauliza wazazi, nikawaambia mguu unauma, wakaniambia kwamba umejikwaa au umeteguka. Nikaambia hapana, sababu basi tusikilizie, kwa sababu walijua mmoja wa kushoto.
Yote miwili. Mmoja.
Wakasema kwamba tusikilizie kwanza, inaweza kawa maumivu tu ya kawaida. Kakaa wiki, yakatulia, ikakaa wiki ukavimba, tumeamka tu umevimba tu ghafla. Kwa hiyo tulienda hospitali kwa sababu ulikuwa unauma, akasema hamna tatizo, lakini wakanipa dawa za kupunguza maumivu. Tukaenda hospitali nyingine, wakasema kwamba ni matende. Waliangalia tu, sio kwamba walipima, waliangalia wakasema kwamba ni matende. Nikawa nachukua dawa kila baada ya miezi miwili. Lakini pia tukasema mbona na mwingine kama unataka kuanza matende gani? Kwa hiyo inabidi twende tukapime tena hospitali nyingine. Tuenda Muhimbili, tuenda Tegeta. Tegeta walisema kwamba ni bakteria ya ngozi.
Okay.
Muhimbili wakasema kwamba ni mirija inayopitisha damu imeziba. Kwa hiyo tukaenda hospitali nyingine kama 3-4 mbele, wakasema hivyo hivyo kwamba ni mirija imeziba. Tukasema sasa hapa tutafanyaje? Na dawa wenyewe wamesema hawana, inabidi niufanyie tu massage, nivae na socks ndefu. Basi kwa hiyo kuanzia hapo sisi tukasema tumuombe tu Mungu, tumwachie Mungu, kwa sababu walisema dawa hawana. Yes.
Okay. Kwa hiyo ndio hiyo shida ambayo sasa inakupa tabu wakati mwingine kukimbia, labda kufanya
Yeah.
Kucheza, hata kazi yako ya muziki kucheza na nini?
kucheza.
Kucheza hainipi shida. Labda tu sometimes yani inakaza tu misuli, lakini ni wakati ambao tuseme sio muda wote. Ila yes, lakini inakaza, inakuwa inavuta.
Mara chache.
Sawa.